Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na sehemu ya pili ya ushuhuda huu wa mtumishi wa Mungu anayeitwa Earthquake Kelley. Jinsi ambavyo tumezungumzia sehemu ya kwanza, jinsi alivyozaliwa, historia yake, alipataje hilo jina Earthquake, maana yake ni tetemeko la ardhi, Kelley, na jinsi ambavyo Mungu alimtoa kutoka kumtumikia shetani katika uchawi, ambaye baba yake ni mtu wa Haiti, nchi ya Haiti, na mpaka leo anamtumikia Mungu. Tuendelee kwenye sehemu ya pili. We are now going to part 2 of this testimony of the man of God, Earthquake Kelley, Curtis Earthquake Kelley, who was a super weight, heavyweight champion who was raised to be a voodoo sorcerer, but now is serving the Lord and preaching the gospel around the world. And this translation is to serve Swahili-speaking believers and people of God around the world. May God bless you and keep you. And let us continue on part 2. And the aim of these testimonies is to help believers to know how to walk right with the Lord according to the word of God. And God bless you, and let us continue.
Now, specifically, how did Papa Doc know about you?
Swali linafuata. Je, baba huyu Papa Doc alijuaje kuhusu wewe?
Oh, my father worked with them. Yeah, my father worked with them. He was a part of that American circle.
Alikuwa baba yangu,
He was a Facebook friend with them before there was a Facebook. It's called the Astral Lineage Line.
wanaitwa Astral Lineage Line.
Did you know about the Astral Lineage Line?
No, what is that?
Yaani walijuaje kwamba wewe ndio umechaguliwa?
They were in the school that they taught.
What year was that? Is it beyond my years? No.
Wanasema yeye alikuwa sehemu ya kikundi cha wachawi ambao walimwambia
I'm just messing with you.
Is that a real thing?
kabisa
Yeah, Astral Lineage Line.
huyu anapaswa ndio afuate njia ya uchawi.
I don't want to tell nobody to do this, please. When you go to a magic show, I don't like magic shows, I'm saying I don't tell nobody to do this, but if you go to a magic show and you see somebody pulling something out of something, and there's no way at all that this big old giant thing can come out of thin air.
Hii astro, ukienda kwa mazingaombwe ukaona mtu anatoa kitu kwenye kitu ambacho haiwezekani, hichi kitu kikubwa namna hii kinatoka, yani kitu ambacho kinaonekana
It comes from what's called the astral lineage line.
Okay, so now you just opened up a can of worms now.
kilicho kinatoka kwenye hiyo ulimwengu wa astro.
So what is the astral lineal line?
Lineage.
Astro lineal line nini?
Lineage.
Lineage line. What is the astral lineage line?
Astro lineage line maana yake nini?
You got to shape your mouth like a New Yorker, like
Astral lineage line.
Anasema inabidi utamke vizuri kama mtu wa New York.
Line.
line, like you're from Harlem, from 125th Street.
Ana utani sana mtumishi wa Mungu. Hallelujah.
Okay. Now, astral lineage line is, you got your Bible handy?
Astral lineage line.
I do.
Je, una Biblia yako?
Get the King James. I want to show you something.
Tumia Biblia King James.
Something secret in case somebody out there that's dealing with these things, you need to stop.
Utafungua neno la Mungu. Inabidi watu waelewe haya mambo, ni muhimu sana.
You really need to stop. Go to Proverbs 5 and 5.
Nenda Mithali 5:5.
Her feet go down to death.
Nitasoma katika jina la Bwana. Mithali 5:5. Miguu yake inatelemkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu. Tuendelee na ujumbe.
They stop right there. Okay. When somebody is wishing, and I tell people, don't call women bees.
Ishi hapo hapo. Mtu
You know how bad it is when you call a lady a bee?
usiwaite wanawake majina mabaya.
I'm talking in general.
Wana jina linaloanziwa na B ni sawasawa ni mbwa mwanamke.
What happens when you call whatever, you know, get on my nerves, stuff like that.
Unajua kwa mfano mtu ukiwa umekasirika, unapofanya hivyo,
It's what's happening when you do that, and Psalm 40 and 14 says, it said, let them be driven backwards and put to mutual shame that wish me evil.
Zaburi 40:14 tutaisoma.
The small,
Haleluya, tusikilize akisoma Zaburi 40:14, alafu nitasoma kwa Kiswahili.
it said, let them be driven backwards and put to mutual shame that wish me evil. The smallest form of witchcraft
Nitasoma katika jina la Bwana. Zaburi 40:14 inasema hivi: waaibike, wafedheheke pamoja, wanaoitafuta nafsi yangu waiangamize. Warudishwe nyuma, watahayarishwe, wapendezwao na shari yangu. Anasema wanaofanya hizi tabia inabidi waache. Anasema hii ni njia mojawapo ya uchawi, kutumia kinywa cha mwanadamu, hata kama mtu hajui kwamba yeye ni mchawi. Tuendelee.
is called witchcraft. It's in the Bible.
Kuna kitu kinaitwa wish.
Is what happens when a person is wishing somebody and don't even know they call somebody certain names and have a word with somebody.
Ukiona mtu unamtakia mtu, unamuitia majina ambayo sio majina yake ya kuzaliwa, majina ya matusi, majina ya laana.
What happens is that they don't even know their feet, when they say these actual names of these spirits, their feet walk right down into hell.
Hawajui kwamba miguu yao wanapofanya hivyo, miguu yao inatembea kuelekea kuzimu.
And when you get down into the pits of hell, which is noted as sorcerers and shamans and voodoo, but they're not going to tell you.
Na ukifika kule chini hakuna mema kule. Wachawi wa kike na wa kiume hawakuambii wanaenda huko, hawakupi hizi siri.
That's why God saves people like myself to bring this information so you don't fall prey to that. See, when you're doing that, you don't understand.
Unapofanya hivyo, inaingia kwenye mwili wako, katika mwili wa ulimwengu wa kiroho, unaenda huko jehanamu.
It takes over your body and it takes you right down the steps of hell. And you can't say I'm making it up because it's right there in the Bible. Is it not, my dear sister?
Yeah, I just read it.
Imeandikwa huko, miguu yako
It's there.
Right there. And it's been there for thousands of years.
inaishia kwenye uharibifu.
But the people say, I'm just getting this told, get this off my chest.
Hili neno limekuwepo hapa miaka elfu na elfu na elfu na elfu.
No, you ain't. You getting it on your chest.
Ukitamka ubaya kwa mtu, ndicho maana hata tukimkasirikia mtu, neno la Mungu linatuambia nini?
Bringing this on your chest. Because what's happening when you do that, it says her feet.
Ni dhambi. Ukimwazia mtu kisasi,
Read that again. I want people to get this for you.
Her feet go down to death.
ni dhambi.
There you
Her
Miguu,
go.
steps hold on.
anarudia somo lililopita, miguu yake.
Thank you. And don't even know is that when they're saying these things, but they think are worse than not.
Watu hawajui kwamba ile somo tulisoma mwanzoni, Mtumishi Paulo anasema,
The Apostle Paul says, watch those dogs. He's not talking about your, he's not talking about your, even your pit bull.
alisema angalia hao mbwa. Mtumishi Paulo hakusema mbwa hawa tunaowafuga.
He's not talking about your Doberman Pinscher or your German Shepherd or your dog. He's not talking about that.
Anawazungumzia hawa watu wa nguvu za giza, hao roho.
He's talking about actual spirits that the book of James, the third chapter, talks about.
Kitabu cha Yakobo sura ya 3 tumeambiwa mdomo ukisema mambo fulani inawasha moto wa kuzimu, yanakuja.
When the tongue says certain things, it ignites the fires of hell. Fires of hell mean those spirits down there that come up. You can see this.
Ni sasa unaita yale maroho.
Isaiah 29:4, that familiars will come right out of the ground.
Isaya 28:4. Hebu tusome Isaya 28:4.
Isaiah 29:4.
Nitasoma katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hivi: na ua la uzuri wa fahari yake linalonyauka, lililo kichwani mwa bonde linalo sitawi, litakuwa kama tini, samahani, nitarudia hapo, litakuwa kama tini iliyotangulia kuiva kabla ya wakati wa hari, ambayo aionapo yeye aiangaliaye huila mara anapoishika mkononi mwake. Tuendelee na ushuhuda.
Read that, my dear sister. Isaiah 29:4.
Hebu soma Isaya 28,
And thou shalt be brought down, and thou shalt
samahani, ni Isaya 28:40. Mimi nimesikia 14, kumbe ni 40. Isaya, ngoja samahani, Bwana Yesu asifiwe. Samahani, ngoja nirekebishe hapo, nisamehe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nirudi nyuma kidogo. Anasisitiza kitabu cha Mithali 5:5 kwamba miguu yake inatelemkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu. Anasema watu ambao wana hasira, wanamkasirikia mtu, wanatamka maneno ya laana, wanamtusi mtu, wanatusi watoto, unamuita mtoto majina ya wanyama na vitu kama hivyo. Unasema unaondoa hasira kifuani mwako, ngoja umpatie vipande vyake, lakini kumbe ni wewe unavoita yale maroho, yale majina na matusi yale unaotukana, unajiletea nini? Pepo ndani ya maisha yako. Naomba nirudie hiyo sehemu ili tuelewe vizuri. Nisamee watu wa Mungu.
And don't even know is that when they're saying these things, but they think are worse or not.
Watu wajue kwamba wanaposema mambo hayo,
Apostle Paul says, watch those dogs.
Mtumishi Paulo alisema tizama mbwa hao.
He's not talking about your poodle.
Tunarudia hapo, hazungumzia mbwa wa kufuga.
He's not talking about even your pit bull. He's not talking about your Doberman Pinscher or your German Shepherd or your dog.
Hazungumzia wanyama wale ambao tunawafuga, mbwa tunawafuga.
He's not talking about that.
Hapana, anazungumzia hawa astral spirits.
He's talking about actual spirits that the book of James, the third chapter, talks about.
Yakobo inayosema ulimi ukisema vitu fulani inawasha moto wa kule kuzimu.
When the tongue says certain things, it ignites the fires of hell. Fires of hell mean those spirits down there that come up.
Ina maana ni yale mapepo kule chini yanakuja.
You can see this. Isaiah 29:4, that familiars will come right
Isaya 28:4. Isaya 28:4 tulisoma pale inaposema haleluya, na ua la uzuri wa fahari yake linalonyauka, lililo kichwani mwa bonde linalostawi, litakuwa kama tini iliyotangulia kuiva kabla ya wakati wa hari, ambayo haionapo yeye aiangaliaye Huila mara inaposhika mkononi mwake. Tutaendelea na ushuhuda, alafu nitajaribu kukamata maandiko akiyataja.
Out of the ground. Isaiah 29:4. Read that, my dear sister. Isaiah 29:4.
Isaya 28:4 nimemaliza kuisoma.
And thou shalt be brought down, and thou shalt speak out of the ground, and thy
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ni mwanadamu na mimi pia ni mwanadamu. Kwa hiyo nimepata andiko analolitumia huyu mama anayemuinterview, anayemuuliza. Andiko liko 29 Isaya 29 mstari wa 4. Unasema, nawe utashushwa, nawe utanena toka chini ya nchi, na maneno yako yatakuwa chini kutoka samani, na maneno yako yatakuwa chini toka mavumbini, na sauti yako itakuwa kama sauti ya mtu mwenye pepo ikitoka katika nchi, na matamko yako yatanong'ona toka mavumbini. Isaya 29:4. Ndipo anaposoma huyu mama mtumishi wa Mungu. Mnisamee hapo katikati nilichanganya maandiko, tuendelee.
voice shall be as of one that has a familiar spirit out of the ground, and thy speech shall whisper one of the dust.
You become a demon whisperer. You have a horse whisperer, a dog whisperer, and then you become a demon whisperer and don't even know it, because Proverbs 5:5 says they take your feet down to death, and you take on hold of hell.
Utakuwa ni demon whisperer, yani unayeita pepo. Kuna horse whisperer Marekani, nchi za nje, hawa wa magharibi, unaita wale farasi wa porini, unaita mbwa. Yeah. Kwa hiyo unaposema matusi, unapotusi watu, unaita watu majina kwa hasira, unaita mapepo kutoka kuzimu, yatakufuata, yatamshambulia yule mtu unayemtusi, lakini yatakuja maishani mwako.
You're bringing up all of that stuff right there, Proverbs 29:4. You're bringing that stuff out of the ground. It's going to come at you, and it's going to attack that person. A Christian, you can't curse a Christian. You can afflict them.
Now, I want you to break that down because a lot of people don't even understand that.
Wakristo utaweza kuwasumbua wale ambao hawajasoma vizuri kwa maneno.
I understand it, but so many even Christians don't understand that.
Wakristo wengi hawaelewi hili eneo.
You mean the part of the cursing and the affliction?
Mm-hmm.
Sure.
Tofauti ya kulaaniwa na kuteswa na mapepo, afflicted.
Sure. And Deuteronomy says, if you do this, you're going to be cursed. If you do this, you're going to be.
Hebu ngoja tuangalie maana ya neno affliction ili tuelewe tafsiri vizuri. Ninakuwa mwangalifu sana jinsi tunapotumia maneno kuyatafsiri kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili. Affliction ni mateso. Mtu huyu mama ameuliza mtumishi wa Mungu aelezee tofauti ya kulaaniwa na kuteswa. Je, Mkristo anaweza kalaaniwa au akateswa? Mtumishi wa Mungu anasema Mkristo ataweza kuteswa lakini sio kulaaniwa. Tuendelee.
Okay, that's of your own doing. God said, don't do it, and disobedient to your go right into that bear trap.
Mungu anakuambia laana inakupata usipotii neno la Mungu. Mungu anakuambia usifanye hiki, wewe unafanya.
But if you live right, and you do what you're supposed to do according to God, the devil will bring afflictions on us.
Umejiletea laana mwenyewe. Usipofanya kinapotakiwa kufanya kama Mkristo uliyeokoka, hutii, shetani anaruhusu, anapata mamlaka ya kukuletea mateso.
But God deliver us out of them all. Just how do you deal with it while you're going through it?
Mungu lakini alituokoa kutoka kwa yote, kwa wale wanaotii neno la Mungu.
How do you deal with it? In New York, there's a place called the Holland Tunnel. It's very dark.
New York kuna sehemu inaitwa tunnel la yani barabara iko chini kwa chini ya Harlem.
It's very long. Okay? You first get in there, it seems like you ain't gonna never get out another end.
Ni giza mno. Yani ukipita huko utajua kama utatoka ukaona mwangaza tena.
But you keep going, you're gonna see light on the end of that affliction underneath there. And some parts of it goes underwater. You don't know that.
Wanadamu wengine waliookoka wanapitia mateso kama vile wako kwenye shimo lisiokuwa na mwisho.
They dug a tunnel under the water. Come on, man. I don't even like going under the water in a tunnel. I don't even like going to those places where they have fish in those big old glass.
Hilo barabara inayopita chini kwa chini imejengwa iko chini ya maji. Sipendi kwenda huko kabisa.
Fun.
Ooh, I don't like I don't know.
Sipendi kabisa kupita kwenye hiyo barabara.
Like you're in the water, but you're not in the water.
Huwa inanifanya najisikia vibaya.
Yeah, well, you go and enjoy my portion. I give you my ticket. You go ahead. Only fish I want is in a frying pan with some cornmeal and some hot sauce and some mashed taters next.
Yeah, anatania, wanatania hapa, wanaongea vitu vingine kuhusu maji na samaki na vitu kama hivyo.
That sounds really good, but not good for my waistline.
Haleluya. Haleluya.
Uh-oh, yeah, about people, and you can call stuff up, and so they can become a Christian, can become afflicted by what you say against them, but you can't curse them.
Hicho ndio kinachotokea ukiongea watu, unapoongea mabaya kuhusu watu. Ndio maana Mkristo anaweza akateswa na ulimwengu wa giza, lakini huwezi kuwa laani wa Kristo.
You cannot stop allow it.
Huwezi. Mungu hataruhusu.
See, you'll get on their nerves. You'll
Mtu umemkasirikia mtu, wamekuudhi, lakini kuwalaani watu waliookoka hapana, ila shetani anapata mlango wa kuwatesa.
make them feel bad a little bit because you call them all kind of names and stuff like that. Nobody want to be called no name, but it makes you feel bad. But you will get over it by the grace of God. Curse is different.
Laana ni tofauti.
Curse is something that lingers and lingers and lingers.
Laana kitu ambacho kinakaa, akitoki, akiondoki.
Like you cough so hard, look like the back of your head gonna pop out. That's like being under a curse.
Yani ni mtu mwenye laana ni kitu ambacho ukandamizo usioondoka.
Affliction, you may cough, but God said, hold on, baby, I'm going to You don't even feel that headache though.
Affliction ni mateso, ni ya muda, na unaomba rehema za Mungu akuoneshe jinsi ya kutoka kwenye mateso hayo.
But some of y'all under a headache affliction right now and dealing with it because what's happening in Joshua 16:5, there's a spirit that flies around called Attaroth.
Joshua 16:5 nitaisoma hapa. Anazungumzia Yoshua 16:5. Yoshua 16:5. Na mpaka wa wana wa Efraim kwa kuandama, samahani, tarudia. Na mpaka wa wana wa Efraim kwa kuandama jamaa zao ulikuwa hivi: mpaka na urithi wao upande wa mashariki ulikuwa ni Ataroth-Adari hata Bethoroni wa juu. Ngoja tuendelee, anaelezea zaidi kuhusu hii sehemu mstari huu.
Happened. This is definitely affliction.
Walikuwa ni wadui waliowazunguka wanawatesa.
Most people, they get this thing around their head, my dear sister, and they're under a curse that they brought, that they're not saved. That thing can cause suicidal thoughts to come on.
Walijiletea laana wenyewe. Wale watu ambao wanaendelea na hii tabia ya kutusi watu wanajiletea maroho mpaka za mauti, wanajiletea mateso, hawalali, hawatulii, hapumziki, jinsi ambavyo walikuwa wamezungukwa na maadui wana Israeli ambao walikuwa wanawatesa kwa njia moja na nyingine.
But a Christian, if you're a Christian that's going through that affliction, you can bring all that suicide mess all you want. You're not no weapon formed against me shall prosper. See, so that's the difference. Affliction cannot last. God says so. He said so. He don't lie. Curse is different. Christian and curse.
Laana ni tofauti.
Now, if you do something, in the Deuteronomy said, if you do this, you know you don't supposed to do it, you're opening up doors.
Kumbukumbu la Torati tumeambiwa wazi nini kinaleta laana, nini kimeleta baraka.
But if you repent for that, God said, close that door.
Ukitubu milango inafungwa.
Promise. 1 Thessalonians 2:19.
Ukiendelea kuishi katika laana na katika dhambi, milango inabaki wazi.
Get 1 Thessalonians 2:19, my dear. 1 Thessalonians 2:19. This is how you go through that.
First Thessalonians 2:19 nitasoma katika jina la Bwana.
The difference between
Inasema, maana tumaini letu na furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nini? Je, si ninyi mbele za Mungu wetu Yesu wakati wa kuja kwake? Anazungumza ukisha tubu wewe endelea kutembea na Bwana Yesu. Zile laana zinakuwa zimekuondokea. Endelea kumkamata Yesu. Mateso atakayokuwa yanakuja ni yale mateso, sio kwamba tena uko chini ya laana, lakini hakikisha hiyo laana umeishughulikia kutumia neno la Mungu na kuishi kwa utakatifu na kutii neno la Mungu sawa sawa na kutembea na Bwana Yesu sawa sawa. Tuendelee.
what you're going through. Curse, you know that you did it hit you unless you Deuteronomy doing what's wrong. But 1 Thessalonians 2:19 will show you how to deal with it while you're going through.
Wakati unapopitia magumu.
The Bible is full. Like I said, it's 200 things in the Bible never talked about. I counted every last one of them. 200. 1 Thessalonians 2:19. What does it say?
First Thessalonians 2:19, samahani. Wathesalonike 1:2-19 inakuambia jinsi ya wakati unapitia yale mateso sasa, jinsi ya yani tumaini lako, furaha yako, unajua utakuja kupata taji. Wewe unajua unachokipambania, unapambania ile taji uipate. Usipite kwa kulalamika, usipite kwa kunungunika, usipite kwa kuona kwamba hauna njia ya kutoka. Hapana. Ukishampokea Kristo, ukaishi kwa utakatifu, ukatunza maisha yako jinsi unavyotembea na Bwana Yesu, na unaendelea kumtumikia Mungu sawasawa, unaendelea kumpendeza Mungu sawasawa, utapata majibu. Amesema, amehesabu zile laana zilizotajwa katika Kumbukumbu la Torati ni vitu karibu, mambo karibu 200. Mambo 200 ambayo watu wameambiwa ukifanya haya utapata baraka, ukifanya haya utapata laana. Ni mambo amesema karibu 200. Wengine wanasema agano la hilo ni la kale. Kama kuna vitu kule unaweza ukavibadilisha, yani ukaenenda sawasawa kutii neno la Mungu, katengeneze. Kuwa tu salama, katengeneze. Hilo ni neno la Mungu, ulitii. Kwa pale ambapo katika yale mambo yaliyotajwa unaweza ukatii. Ni bora utii kuliko kuenenda unavyodhania kwa akili yako. Tuko agano la jipya, tuko kipindi cha neema. Utakuja kushangaa siku ya mwisho kuna vitu vingine vinaweza vikatuzuia watu wa Mungu. Tuendelee na anavyoendelea kushuhudia.
What is it?
For what is our hope or joy or crown of rejoicing?
Je, anasoma mstari.
Wait, stop, stop, stop.
Anazungumzia.
Okay.
Did it say crown of rejoicing?
Amesema taji.
Rejoicing.
You know what a crown of rejoicing is?
Unajua taji la furaha, taji la kujionea furaha.
A crown of rejoicing is an actual crown that God gave us that goes under the helmet of salvation.
Ni taji la furaha. Taji hilo tunalivaa chini ya ile taji la wokovu.
The helmet of salvation goes on top of the crown of rejoicing. So when the devil throws something at your head, a fiery darts, it doesn't touch the crown
Shetani akikurushia mishale hayakupati, haifanyi chochote kwako.
Ukiona unashambuliwa na shetani na vinakukwaza, vinakushusha roho moyo, hujavaa ile taji ya furaha sawasawa.
Lord, the Lord is our strength. That's not the things that's in the Bible that taught. We should all have a crown of rejoicing under the helmet of salvation.
Inapaswa kuwa na taji la furaha chini.
The helmet is for warfare.
Haleluya.
The crown is for joy.
Ile taji ni kwa ajili ya furaha chini ya haleluya.
My brothers was in Vietnam. Two of my brothers was in Vietnam.
Anazungumzia ushuhuda wa kaka yake alikuwa Vietnam.
And one of my brothers was in a place in Vietnam called Da Nang.
Kuna sehemu inaitwa Denay.
Da Nang. And he used to have to put the dead bodies of those young soldiers in plastic bags and get them back to America.
Alikuwa kazi yake ni ya kufunga ile miili kuirudisha Amerika, zile maiti.
And he would send pictures. It was so horrible.
Anasema ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa ni kazi ngumu sana.
So horrible. And he used to have that machine gun in one hand, the plastic bag in the other, and on his side, zip those young 18, 19-year-old boys up, sending them back.
Alikuwa na machine gun upande mmoja na anabeba miili upande mwingine. Miaka 17, vijana 18
And the look on his face was, he had on the helmet, he in the war, but he had no joy.
wanawatuma. Usoni ukimwangalia, alikuwa amevaa helmet, alikuwa vitani, lakini alikuwa hana furaha yoyote.
That's the thing with the body of Christ, that a lot of us got on the helmet of salvation, but just as sad, spiritual, ain't got no joy.
Mwili wa Kristo wengi wana silaha zote za kiroho, lakini hawana furaha, wana huzuni, wamechoka, hawana furaha, yani wananungunika.
Sometimes you got to throw your hands up and praise you, God.
Shetani anawaburuza. Bwana Yesu asifiwe.
I got my Steve Harvey face.
Yani mwingine moyoni ananungunika, ananungunika kwamba huu wokovu uko vipi. Kwa hiyo inabidi kuelewa hili neno wakati mtu anapitia wakati mgumu. Tutaendelea. Haleluya. Hivyo ndivyo ameelezea jinsi ya kupitia wakati mgumu kama watu wa Mungu. Tuendelee na swali alilomuuliza linalofuata.
I want to go back a little bit to your youth.
Hebu turudi katika wakati wa ujana wako.
So you were raised in Stamford, Connecticut.
Ulilelewa Stamford, Connecticut
I'm a Connecticut, like you.
Yay!
ulivyokuwa kijana.
Hey!
UConn, yay!
Yeah, UConn, yes. So you were raised there, and then you told me some mind-blowing stuff and things that you would see, because the stuff that you described that you saw in your house because of your father were things that you could only picture of being basically in a horror movie.
Ulilelewa pale, ukasema kwamba uliniambia vitu vya ajabu sana. Vitu ulivyonielezea, ulivyoviona katika nyumba ulikuwa unaishi pale kwa sababu ya baba yenu. Yaani ni vitu ambavyo tunaviona kwenye hizi sinema za kutisha wakati hatujaokoka.
You mentioned an instance where you heard a party downstairs, and you wanted to join the party.
Ulikuwa unasikia kama kuna sherehe chini nyumbani kwenu, huwa kuna nyumba za Wamarekani wana
Could you tell us about this part of the story?
Yeah, I was up anyway, and we were upstairs in this house, and it's a lot of basements.
nyumba juu na chini. Vyumba vya kulala vinakuwa juu, sebule inakuwa chini. Ngoja mtumishi wa Mungu anaelezea. Tulikuwa katika nyumba hii, tulikuwa tuna level mbili, vyumba vya kulala juu, sebule chini.
East Coast Connecticut, we didn't have a basement in this house. But thank God, another creepy place to hang out in. So God knew.
Na anasema afadhali atakuwa na level ya chini ya ndaki la chini, maana yake ilikuwa kuna maisha yetu yana vitisho vingi.
So anyway, I was up, and I said, I only get 2 hours sleep, so I'm up anyway. And I can hear all this
Ilikuwa usiku sana.
singing and partying.
Akasikia watu wanaimba kama wanasherehekea party,
Whatever was the most popular songs of the day was down there playing on 45.
nyimbo zile maarufu wakati ule za rekodi za kidunia zilikuwa zinaimbwa huko kwenye hiyo sebule.
Now, you probably don't know 45 today, But anyway, these little bitty things, you put them on a little disc, and sometimes if the thing didn't work right, you put a quarter on it, put it on the arm of it to make sure it played right.
Nikiwa juu chumbani nilikuwa ninasikia. Sasa
So I heard somebody downstairs.
nikasema ngoja niende niangalie. Kuna sherehe huko chini inaendelea.
So I got up from where I was sitting and sat there on the edge of the bed watching all kinds of crazy stuff happen all around.
Nikaamka, nikasimama kwanza. Chumbani kwangu kuwa kuna vitu vya ajabu vilikuwa vina pepo zilikuwa zimezoea tu vinazunguka chumbani kwangu.
So I said, I'm going to go downstairs and join this party and have a break, you know.
Nishazoea.
And so I would go down, when I go down the stairs, I would hear them say, here he comes, here he comes, here he comes.
Nikashuka kwenye ngazi. Nikasikia wanasema anakuja, anakuja, huyu anakuja.
And so I would peek around the corner of the stairs, and I could see all these people dressed in powdered blue jumpers.
Nikachungulia. Nikawaona watu wote hao walikuwa wanasherehekea.
All of them that men, they all had on powdered blue jumpsuits.
Kuna neno lao ni wanga. Walikuwa wamevaa nguo fulani za kibluu ambayo zimeunganishwa kutoka miguu mpaka juu, piece moja.
So I could see, but I couldn't, because the way the staircase was cut, I couldn't see their faces. And as I was going down to join the party and get my dance on, they would all go right
Nikasema ngoja niende nijiunge nao na mimi nisherekee kidogo. Wote waliingia kwenye kuta wakapotea.
They walked through the walls. Now, there was a movie out at that, not a movie, but it was a TV series called Bewitched.
Wote. Kuna sinema moja inaitwa Bewitched, walikuwa wanaonyesha kwenye TV, ambao Wakristo huko wamekatazwa wasiangalie.
Remember Bewitched? And some of those writers and people in that, somehow they knew about the astral leagues and how to go through walls and stuff like that.
Walikuwa wanaelewa hilo swala la mtu kuingia kupitia kwenye kuta.
They knew about it.
Walijua hilo swala.
And it happened for years, but I never
Ilikuwa imetumia hicho kitu kimetokea miaka mingi sana nilichokuwa nakiona.
could join the party. They would never let me join the party because I wasn't on their level.
Nasikia sherehe nikienda wanapotea. Nilikuwa sijafika level yao. Ndio maana walikuwa hawataki wanikaribishe kwenye hiyo sherehe yao.
Yeah, different level. I wasn't on their level, so therefore I
Kwa hiyo nilikuwa siruhusiwi kujiunga nao.
could never join with them. My father was the kingpin of it, and that's why they were at our house.
Baba yangu ndo alikuwa kiongozi wakati ule. Ndio maana walikuwa kwenye nyumba yetu, alikuwa ndio kiongozi.
He could go through the walls with them, but I couldn't.
Lakini mimi sikuwa naruhusiwa bado.
At one point, but as I got Older and start really getting into the middle of it, I started being able to go through walls by myself.
Nilivyozidi kukua na kufundishwa vitu zaidi vya kichawi, nikaweza kabisa kupita kwenye kuta pia.
And I would go into Chase Manhattan Bank there, Chase Manhattan there in Manhattan, New York.
Kwa mfano Chase Manhattan Bank, nilikuwa naweza nikaingia kwenye ghala, yani kwenye hazina ya benki.
I would go inside of a vault. I would go inside of the vault and walk around with big old giant doors, big old fat doors.
Nilikuwa naweza kuingia.
I go right through that, and I'd be in there.
Nilikuwa napita.
Only thing I was not, I was a terrible sorcerer.
Kitu ambacho sikufanya, nilikuwa mchawi mbaya sana, lakini nilikuwa kuiba, nilikuwa sitaki kuiba kwa sababu sikuwa na sababu.
I was not a thief. That's the only thing I did not believe in being a thief, because I was like, why would I take something from someone that they worked hard to accumulate?
Kwa nini nichukue vitu vya watu ambao wamefanyia kazi kwa bidii?
So that's why I didn't like stealing.
Sikufanya hivyo kwa sababu nilikuwa napata pesa zangu kwa njia nyingine.
I didn't. I don't know why. I didn't need, first of all, I never needed money.
Nilikuwa na njia nyingi za kupata pesa kutumia uchawi.
I was making $200 or $300, $200, every other day or something like that, doing sorcery, reading palms or doing something for somebody.
Sikuhitaji pesa yoyote, labda dola 200 au 300 kila baada ya siku moja mbili hivi. Nasomea watu ramli,
So I never, you know what?
nafanyia watu mambo ya kichawi na waganga.
I didn't know what it was like. My father, my brothers, and my mother, we never had financial problems in New York.
Kwa hiyo baba za baba, kaka zangu, mama, hatukuwa na shida ya pesa toka hata tuko New York.
We never had it because we always had money coming in because of these sorcery and voodoo stuff.
Tulikuwa tuna pesa zinakuja kwa sababu ya hizi njia tulikuwa tunafanya za giza, kazi ya shetani.
And my mother ran a hospital. She used to be in a nurse, and she ran a hospital, so she was getting hard in.
Na mama yangu kazi yake ilikuwa inamlipa vizuri.
So we never had that.
Tulikuwa tu na shida ya pesa.
So people said, well, you were black. You were in the project.
Ukiwa mweusi unaishi sehemu tulikuwa tunaishi ya weusi, unapaswa kuwa unahangaika na pesa.
You had financial problems. You didn't worry about it. We didn't even know what financial problem was until I got saved.
Hatukuwa sisi na shida ya pesa kabisa.
Oh, y'all missed that one. Somebody.
Lakini mambo mengine ndio tulihangaika nayo, yalitutesa.
All right, see, you almost caught that phrase, but you missed it. Now, let me fix it so you don't think I'm talking about God now.
Haleluya.
No, the enemy was, the Bible says that your father, the enemy, he made sure you got everything because he wanted your soul.
Anaendelea kuelezea. Adui, Biblia inasema baba yenu adui shetani anahakikisha anakupa kila kitu, lakini mwisho wa siku anataka nafsi yako.
You didn't take no money. It took works. See, it took physical works, right?
Nafsi yako ndio anaitafuta. Atakufanya ubembee tu hapa maishani, viwe vyepesi, viwe rahisi kwa wale wanaomtumikia shetani.
The Bible says faith without works is dead. Talking about doing something physical to God, you got to put some effort in something.
Mwisho wa siku anataka nafsi yako.
But in the demonic realm, it's all works, all works.
Unajua, katika wokovu, nielezee kwa sababu anazidi kuongea zaidi.
Trust me, all works. You got
Katika wokovu Bwana Yesu ameshafanya kazi yote, sisi ni kupokea, tunapokea bure. Lakini kwa shetani ni utafanya tu kazi, unapata tija au ajira, unapata malipo kutokana na kazi unayomfanyia muda wote.
constantly got that.
Kuna kupumzika.
It's called a Nemos cycle. A Nemos cycle is stuff that goes round and round and round she goes.
Kuna vitu
Wherever it stops, nobody knows. That's what the enemy does because he wants to help.
adui anachofanya, anataka ni kazi ya muda wote, kumtumikia muda wote.
He wants your soul.
Hakuna kupumzika, hamna likizo, hamna kupoza.
He wants your soul. But when I got saved, God had to build up trust and faith in him.
Nilipookoka, Mungu ilibidi anijengee imani katika yeye.
But they never had that before.
Manake nilizoea kila kitu lazima nikihangaikie.
But so God said,
Mungu alifutisha break.
stop all that demonic stuff.
Haya mambo sio ya giza hapa.
You ain't that stuff no more. So I got to start.
Inabidi uniamini.
See, in New York, we don't say start from scratch, sis.
Anzia moja.
We say start from itch.
Yaani ilibidi nianzie mwanzo kila kitu.
Just imagine that. You know, you want a purpose.
Wanasema ku start from scratch. Unaanzia step 1.
But in there, you start because you itching for something.
Sisi tuna msemo New York, unaanza kwa jinsi kitu kinachokukereketa.
You ain't itching nothing.
Ni kama kitu kinakuwasha hivi.
But God said, I'm going to start you from where it's itching you at.
Mungu alisema nitakuanzia pale ambapo panapokusumbua, pale ndio nitaanza na wewe.
Way down to the seventh layer of your skin and trust in me.
Na inabidi uniamini.
Oh, I'm talking to somebody out there right now.
Mungu ilibidi anifundishe kumwamini.
I'm talking to you right now. God said he's going to start you trusting him because you was a high roller in the street.
Mungu alisema, anawaambia na watu wa Mungu, anataka aanze na wewe kukufundisha jinsi ya kumwamini yeye kwanza.
You ain't need no Now you get saved. I said, I'm going to show you how to really live.
Takuonyesha jinsi ya kuishi, kufuata maneno yangu, kufuata mipango yangu, kufuata ratiba zangu.
Show you really live. Anyway, I'm sorry.
Ndivyo alivyoambia.
No, it was good. But when you were speaking, it reminded me of Jesus when he was fasting, when he was done fasting, and
Ulipokuwa unaongea, nilikumbuka Yesu alipofunga, alikuwa ameingia kwenye mfungo.
the devil took him out and he showed him all the kingdoms of the world.
Shetani akampeleka akamuonesha himaya yote ya ulimwengu.
And he said, you can have this if you just bow down to me.
Akasema utapata haya ukinisujudia.
And the one thing Jesus didn't say, he didn't say, no, you can't do that.
Kwa nini Yesu hakusema siwezi kufanya hivyo?
I don't think people realize that because he did have the power to do that.
Alitumia neno. Mungu alikuwa na mamlaka kabisa.
As like he's doing now, like we mentioned in our previous conversation, like Daniel Jolly, the devil giving him things and he trapped them.
Shetani kweli alikuwa na mamlaka ya kumpa haya. Anawapa vitu, shetani anawapa vitu watu.
But Jesus never said you can't do that because he has that authority.
Lakini Yesu hakumwambia huwezi kunipa vitu, kwa sababu ukweli shetani anatoa vitu, ana hayo mamlaka kwa kiasi chake.
Almost in a dead thing where the devil makes you feel, say, comfortable. You do all these things that make you feel comfortable.
Shetani anataka uwe comfortable.
You feel trapped.
Uwe na raha tu, utulie, uone maisha ndio haya, imefika.
So that if you were to leave, you wouldn't have these things. Do you feel that way?
Yeah, because Matthew the 4th chapter, he took Jesus up, as you just said, and he said, if you bow down and serve me, I'll give you all of this.
Mathayo 4, Yesu alipelekwa akijaribiwa, akaulizwa hivyo, akaambiwa ukinisujudia nitakupa yote haya.
Because it's true, because I got this from Adam and Eve. You know, they gave up.
Kwa sababu shetani anajua alipata yale kutokana na Adamu na Hawa walipokosea.
So therefore, now I got it. You get it. Behind. Get away from me. It's only me.
Alikuwa nayo mamlaka.
It's only my Father that I'm supposed to bow down.
Ila Yesu alimuweka sawa kutumia neno.
You know? And that's the thing about it. That's why I tell a lot of people, trust in God.
Nawaambia watu wengi hichi kitu, muamini Mungu.
Don't fall.
Usiangukie
Jesus said you can't serve God and mammon. Here's the thing.
katika kukamatwa na pesa.
That spirit of mammon, it has another name in witchcraft and voodoo.
Huwezi kumtumikia Mungu na pesa.
It's called Pilardoc,
Kuna kitu kinaitwa hiyo pillar dog katika uchawi, ulimwengu wa uchawi.
P-I-L-A-R-D-O-C. It's the same thing as mammon.
Ni sawa sawa na pesa.
And witchcraft is called Pilardoc. And you get chasing after money,
Katika uchawi wake ndio unaitwa jina hilo. Ukikimbilia pesa, ukiwa unakimbilia pesa kila siku, ndio inakuchukua roho yako, nafsi yako, inatawala roho yako yote.
condition in your spirit. It takes over your whole spirit. Pilardoxy. P-I-L-L-A-R-D-O-C, double I.
Anatamka hilo pepo litakalokuvaa.
Double I. Double I is saying, not only am I going after this stuff because I want it, but I want it because I want it, and now it's given to me as much as I want it.
Inasema sio kwamba unaenda kwa sababu so nakimbiza pesa kwa sababu unataka pesa, kwa sababu tayari imesha kutawala.
Double I, Pilardoxy. What the power of Pilardoxy is, the part of that pillar, it like builds you up on a tall telephone pole, takes you way up there like he did Jesus in Matthew the 4th chapter, set him on the pinnacle of the temple.
Yaani wewe kila kitu ni pesa, pesa, unakimbiza pesa. Shetani atakuinua, atakuweka juu kabisa.
You know what He set him up way high, the pillar. Okay, what happens with Pilardoxy is a great possibility that you can join what's called the 27-year-old club.
Kinachotokea hiyo hali, utaingia mpaka kwenye club ya 27 inaitwa hiyo.
27-year-old club. Over 80 people, 80 people die at the age of 27.
Watu 80 wanakufa lazima katika miaka 27.
In Hollywood, right?
Hollywood, entertainment, Broadway.
Hollywood, Broadway, watu wa maarufu hawa.
Now, why 27? Because a lot of us know about the 27 Club.
Kwa nini 27? Inaitwa club ya 27.
Do you know why or how many
Watu 80 wanakufa nadhani sijui kwa mwaka au kwa mwezi au kwa siku, mimi sijaelewa vizuri hapo.
why it was called 27? Even
The 27 Club is
Lakini kuna hiyo club shetani anayo kwa wale anaowapa maarufu na pesa na umaarufu.
a time that was set.
Hiyo ni mkataba wanaoingia na shetani.
It was set because they have to have a number.
Shetani lazima awe na namba fulani.
They have to have
Yeah. Katika mikataba yake anatumia sana namba na mipangilio fulani.
there's something that okay. When you give it a say you're doing a contest or a raffle or something like that, don't you put a time on it?
Kwa mfano, kama unafanya mashindano fulani au bahati nasibu, si unasema hii inaanzia hapa inaishia hapa.
Gotta be in by a certain time, and that's a certain time. It stops.
Ndivyo na yeye anafanya hivyo.
Okay, the enemy does the same thing.
Anafanya hivyo na yeye adui.
His thing is, I want them all to come at this certain time.
Akiingia mtu mkataba miaka 10, 7, anasema ikifika hapa muda wako unakuwa umefika, nachukua roho yako, nachukua nafsi yako.
I set this time. And the Bible said the devil will take people out at his leisure. At his leisure, I'll get around to him. Let's just set a time. So, okay, what do you want to do?
Kwa hiyo wanakubali.
He said, let's set it for 27. Let's take these people out.
Ndio akaamua miaka 27.
Let's give them all they want. Let's set them up, and they can't go no further than 27.
Hawezi kuvuka zaidi ya hapo.
That's why it's a set number they chose.
27. Kuna namba waliochagua 27.
And that's why people drop him when they get to 27.
Ndio maana kufika 27 kabla kidogo, wengi wengi wanaweza wakafika wakapita kidogo, lakini ni wakati huo lazima wafe, nafsi zao zinaenda kuzimu.
Some before that, some of them get beyond that. Why is because it's a very set time in what's called the annals of hell. Annals of hell is that God has books, and the books of judgment day, we all going to be judged.
Mungu ana vitabu vya hukumu, kila mtu atahukumiwa.
The devil also has
Shetani naye ana vitabu vyake, anaangalia na kufuatilia mikataba yake vizazi na vizazi.
He follows different things of that nature and set. And set. God 7 is a day of new beginnings.
7 ni namba ya
Or is that new beginning? Which one? 7 is 8 is new
I think 8 is new beginning.
mwanzo mpya.
beginning, and 7 is for something. Yeah, thank you. 7 is for something that's set, and then God's, he always uses 7 this and 3 that and 12 that and 4 that.
Huwa anatumia 7. Mungu anatumia namba 7 kwa ajili ya mambo yake muhimu mbalimbali.
Okay, that 7 has a very powerful time slot for God. The enemy also wants to set a time to where he takes people out.
Adui naye anataka kuwekaga muda kuondoa watu duniani.
80 is no coincidence. 80 people so far at 27 years old, gone.
Watu 80 mpaka sasa hivi kwa miaka 27 wameshafariki.
And he plays a violin. Let me tell you something. The devil still plays a violin called the viol.
Anacheza hicho kifaa cha mziki kinaitwa violin.
Isaiah 14, chapter 29.
Isaya 14 anasema hiyo na roho zilizopotea, anacheza hiyo mziki kuwatesa, kama hivyo hivyo kuwatesa, kuwatesa.
He plays a viol, and the lost souls that's in hell, he plays a violin to torment, like Nero did at Rome burned. Same thing, torments. And he wants them to get there at that certain time Okay, and so he can get them in the 700, not 700 Club, but the 27.
Anataka wafike Wakati huo kule kuzimu aweke kwenye hiyo club ya 27.
My bad, man. You were such a good talking about you. You let me come on. Good time at 700 Club. Earthquake wasn't talking about 700 Club, man. Bro, Brother Kelly, I'm not going to have anybody from the 700 Club no more.
Anatania tena hapa. Kuna TV ya Kikristo inaitwa 700 Club.
How many times? You were on the 700 Club, weren't
Ameitaja kwa tabia mbaya, kwa bahati mbaya, samahani.
Yeah, I was on there. That was a good time. I love that.
you? Yeah, he's awesome.
Repeat. Yeah, but 27 Club.
Bwana Yesu atusaidie. Hiyo club ya 27 ambao vijana wanachukuliwa wakiwa wadogo.
27 Club does the time they set to take people out.
Wacheza michezo wako humo, wanauza madawa ya kulevya.
They know that if they don't get you at a certain time, that somebody may get a chance to witness to you, minister to you, and they'll lose you.
Mtu sababu anafanya hivyo, anajua akikuchukua mapema
That's why they set it at that time.
Earthquake, I'm really glad you mentioned that because you mentioned to me that you spoke mine.
kijana, vijana wakichukuliwa mapema, mtu asipate nafasi ya kuwashuhudia wakaokoka, hasa walioingia mikataba naye.
How you said that when you were younger, you used to be scared because there was someone in your or something in your closet.
Ulipokuwa mdogo ulisema kwamba ulikuwaga unaogopa, kulikuwa kuna kitu chumbani kwako, kabatini kwako.
And one day, one of them closet and learned some things about contracts with the devil.
Hiyo tutazungumzia kwenye nafasi video inayofuata ili isiwe ndefu sana. Barikiwe.
Mm-hmm. Yeah.
Haleluya. Nitapozi hapa, mnisamee sana kutafsiri, saa nyingine kuna vichangamoto kwa sababu katikati anakuwa anaongea vitu vingine. Hii ni interview, ni mahojiano. Kwa hiyo unakuta saa nyingine stories zinaingia hapo katikati, lakini mtu wa Mungu, chukua masomo muhimu, mafundisho muhimu hapa. Mafundisho ni nini? Elewa kuna ulimwengu wa roho. Elewa tunachotamka ni muhimu. Elewa kuna mikataba. Elewa kuna kuchagua laana na baraka. Fungua Biblia yako, soma. Ndicho maana Jesus Reigns Restoration Ministry tumeitwa tu kuwa mashahidi wa Mungu. Sio kwamba ni kanisa. Ni unique, tumeunganishwa na mtumishi wa Mungu kutoka nchi mbalimbali tunazoongea lugha mbalimbali. Kuna vitu Mungu alitusemesha tulipokutanishwa pamoja, na tutasimamia hivyo. Kimojawapo, tumeelekezwa kutengeneza njia ya wale ambao kuna watu wanasikia shuhuda mbalimbali kupita kwenye mitandao. Kuna channel ya Promover, kuna channel ya shuhuda za kweli, kuna channel mbalimbali. Watu wa Mungu wanasikia neno la Mungu wanaokoka, lakini sasa kwa sababu wako nje ya nchi, wako nchi mbalimbali, wanahitaji tu msaada kidogo. Hata wale ambao wako Tanzania wanahitaji tu mwongozo kidogo kwa jinsi ambavyo kama wale, unajua mimi ninavyoongea, kuna wengine wanakwazika ninavyoongea. Hiyo ninaelewa kabisa. Ndio maana mimi huwa ni mnyenyekevu, najitahidi kuwa mnyenyekevu. Sikuitiwa watu wote. Mwingine anasema unaongea Kiingereza na Kiswahili. Kuna watu nimeitiwa ninapokuwa kwenye mtandao. Kwa hiyo kuna watu ambao wameitiwa Jesus Reigns Restoration Ministry. Hatuna shamra shamra nyingi, lakini kuna watu tumeitiwa wakitufuatilia na wanahitaji neno la Mungu. Kuna kundi la kujifunza neno la Mungu, tunakupa ratiba, unauliza maswali, unashare unachojifunza, ukue katika neno. Katika vigezo kuna video nitakuja kutafsiri kwa watu wa Kiingereza. Imetolewa na mtumishi wa Mungu aliyeonyeshwa kuzimu na mbinguni. Kuna vigezo 12 vya kuingia mbinguni. Maswali 12 kila mtu ataulizwa ukifika malango ya kuingia mbinguni. Kimojawapo ni kusoma neno. Na Roho wa Mungu ametuelekeza, na mtumishi wa Mungu Elder Kazmin E. Sims ameniambia, mama, hebu fuatilia hilo. Wewe kuna vitu ambavyo kwako ni mwepesi. Ninapenda kompyuta, napenda technology. Tunafanya hivyo, tunakutumia ratiba. Mwingine ameanza leo, ataanza wiki 1. Mwingine kwa wiki ya 15, 16, 20. Kwa hiyo tafadhali sikiliza maneno ya Mungu, soma neno la Mungu, fungua Biblia, soma sura nzima uelewe mistari iliyosemwa hapa. Sikiliza na watu wako. Tunawashauri watu wa Mungu, weka mafundisho ya kwenye flash. Flash hii wanaojaza movie na nyimbo za injili na nini, jaza mafundisho mbalimbali, sio tu yetu na watu wa Mungu wengine. Mpendwa, utafika wakati tutakuwa hatuna hii mitandao, itafungwa. Jaza mahubiri kwenye flash, okoa bando, sikiliza na watu wako wa Mungu. Watoto wako wa ndani ya nyumba wasisikilize tu mambo ya kidunia, yanawapeleka kuzimu mpendwa, na utakuja kuulizwa. Kwa hiyo tutaendelea na ushuhuda huu kwenye sehemu inayofuata baada ya hapa. Ubarikiwe sana. Asante.